Tamaa za dunia. Maana nasema tamaa za dunia hazitufanyi wala hazituunganishi na nani? Na Baba. Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Na hizo tamaa ni kama amesema hapa, tamaa ya macho, kiburi. Maana yake kuna tamaa nyingi sana za kidunia ambazo Mungu anasema tujiepushe nazo kwenye kumtumikia katika ujana wetu. Unajua kwa nini anasema tumtumikie Mungu katika ujana wetu? Maana ujana uko na mambo mengi sana. Ujana uko na majaribu mengi sana. Unasema ukichezea ujana wako, umechezea maisha yako yote. Kwa sababu unapokuwa kijana ndio muda wa kusoma. Unapokuwa kijana ndio muda wa kupanga nitaolewa na nani. Unapokuwa kijana ndio muda wa kusema nitamuoa nani. Unapokuwa kijana ndio wakati wa kupanga mipango, nifanye kazi gani. Unapokuwa kijana ndio kuangalia nifanye biashara gani. Haleluya. Unapokuwa kijana ndio wakati wa kusema nimtumikie Mungu kwa kazi gani, nifanye kazi gani ya Mungu. Manake unapokuwa kijana ukingali bado una nguvu, ndio huo wakati wa kufanya, malizia, wa kufanya nini? Kazi. Haleluya. Tumtumikie Mungu katika ujana wetu, tulishike neno lake, alafu tuachane na tamaa za dunia zitakazokuja kututoa kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Simu sio mbaya, ila matumizi ya simu ndo mabaya. Haleluya. Kwenye kusoma neno unaweza usitembee na Biblia, sio lazima. Na wengine Biblia kama hizi hamna, simu mko na za kwenye simu. Lakini hiyo ya kwenye simu, unatoka zako Nairobi unaenda Mombasa, funua kitabu uanze kusoma. Haleluya. Hapo umelishika neno. Haleluya. Chukua Biblia yako, kali neno likae kichwani, hata unapoomba uwe na neno la kutaja. Haleluya. Simu unayo, sio lazima ushikilie Biblia. Umekaa tu huko kwenye gari ukaona umechoka, unafunua leo unasoma Mathayo, unashika neno. Mwisho wa siku ukakuta ule muda wa kuwaza mambo mabaya haupo, kwa sababu umelishikilia nini? Neno. Neno ambalo ni uzima. Na aliyeleta simu alituletea mambo. Ule muda ambao mbebelea kitabu kubwa kama hiki, simu yako tu simple, upo kwenye gari, mtu anaona una chat, kumbe unasoma nini? Neno. Haleluya. Tulishike neno, lakini tuache tamaa za nini? Tamaa za mwili. Haleluya. Mithali 20:29. Angalia pale chapo na haraka. Tuangalie pia Mithali 20:29. Proverb 20:29. Proverb 20:29. Nitasoma. Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa cha mvi. Anasema fahari ya nani? Fahari ya vijana ni nguvu zao. Haleluya. Maana fahari ya vijana nguvu zetu sisi, na tunatakiwa tuwe na nguvu mara ngapi? Mara mbili. Tuwe na nguvu za kimwili, pia nguvu za kiroho. Tunapotumia nguvu zetu za kimwili, tuongozwe na nguvu za wapi? Za rohoni. Maana unapomtumikia Mungu, unapokuwa unaomba, kwa sababu kimwili ndo utaingia kufanya kazi, ndo utaingia kusoma, ndo utaingia kufanya biashara, ndo utaingia kwenye mahangaiko ya hapo na hapo, lakini ile nguvu ya rohoni inakufanya kufanikisha yale ya wapi? Ya mwilini. Haleluya. Maana unapoomba ukamwambia Bwana akusaidie, unamuomba Bwana akusaidie kwenye maisha yako. Haleluya. Maana lazima utumie nguvu kumtafuta nani? Mungu. Ili unapokuwa unamtafuta Mungu akufanikishe kwenye maisha yako ya kila siku. Tunatakiwa tumtumikie Mungu katika ujana wetu, maana maisha yananyokea kwenye ujana au yanaribikia kwenye jana. Haleluya. Sasa wewe lazima uchague.
Kama ninahitaji kuwa na maisha mazuri, yanaanza saa hizi. Haleluya. Wangapi hapo kwa shule wanasoma? Nyote mmemaliza. Nyosha mkono tu. Aha. Sasa unayesoma una mipango umeweka, si ndio hivyo? Nataka niwe daktari, niwe mwalimu, niwe engineer, niwe doctor. How together? Maana yake vipo vitu vingi sana. Lakini ili ufikie kwenye hatima yako unatakiwa uanze sasa. Haleluya. Uanze sasa. Huu ni wakati wa kutafuta udaktari. Huu ni wakati wa kutafuta unesi. Huu ni wakati wa kutafuta uinjinia. Maana yake vinaanza sasa. Unavyoanza sasa hivi ukabikabidhi mbele za Mungu, maana yake tayari kile waitwapo leo kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anajua huyu mtu ni nani? Ni daktari. Haleluya. Na shetani hata kusogelea, kwa sababu kila itwapo leo unamwomba Mungu na atakufanikisha. Haleluya. Kwa sababu yeyote anayetaka kuharibu maisha yako anaangalia kwenye ujana, kwa sababu anajua ni wakati unapoweza kudecide niende right au left. Haleluya. Nifanye hiki au nifanye hiki. Maana yake ujana ni kitu cha thamani sana. Maana unapomkumbuka Bwana kwenye ujana wako, unaandaa maisha bora ya kimwili na ya kiroho wapi? Mbeleni. Haleluya. Haleluya. Sio kama naongea na mtu anayenielewa. Lakini pia tukiangalia kwenye maandiko, wapo watumishi wengi sana ambao walifanya kazi kama vijana. Haleluya. Na walianza, nikisoma hivi mtu ananiangalizia pale Mwanzo 37 mstari wa pili. Mwanzo 37 mstari wa pili. Mtu anisomee pale. Angalia watumishi wengi sana ambao walifanya kazi. Maana tunaposema kwamba ujana, vijana hawajakuwepo leo. Haleluya. Walikuwepo hata kwenye Biblia. Haleluya. Na wale vijana walipoanza taratibu wakatembea na maono yao, hivyo hivyo Mungu aliweza kufanyaje? Kuonekana. Somee pale inasemaje, tukomboe.
Mwanzo
Mwanzo 37 mstari wa pili.
inasema, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Ndio, inatosha. Hapo tunaangalia tu watumishi wa Mungu. Ukiangalia Yusufu ambaye alikuwa na umri wa miaka 17, haleluya. Tutamwangalia pia Yeremia, wakina Timotheo, Yosia, Danieli, haleluya. Maana yake wote ni wale watumishi wa Mungu. Hata kama Yusufu alikuwa anachunga kondoo, lakini ukiangalia kwenye maandiko alikuja akawa waziri mkuu. Maana yake hapa ulipo, haya maisha unayoishi sasa hivi yanakuandalia maisha mazuri ya wapi? Ya mbeleni. Ila cha msingi ni wewe kusimama na maono yako na kuhakikisha yale maono ambayo umejiwekea yanafanyaje? Yanatimia. Haleluya. Haleluya. Ukiwa kama kijana, hakikisha unasimama na Mungu. Haleluya. Alafu unasimama na mipango yako kwamba iwe isiwe, lazima mwaka huu nifanye moja, nifanye mbili, nifanye tatu. Kwa nini unatakiwa ufanye jambo uliwekee mipango na lifanikiwe? Ni kwa sababu nguvu za kimwili unazo na nguvu za kiroho pia umefanyaje? Unazo. Haleluya. Kama ni wakati wa kuomba, utaomba kweli, kwa sababu bado una nini? Una nguvu. Haleluya. Kama ni kufunga, utafunga kweli, kwa sababu bado una nini? Una nguvu. Haleluya. Na kama ni kupiga kazi, utapiga kazi kweli, kwa sababu una nini? Una nguvu. Maanake utafika wakati hizo nguvu za kuomba hautakuwa nazo. Haleluya. Itafika wakati huo muda wa kusoma hautakuwa nao. Basi ukingali na nguvu sasa hivi na ukiwa bado kijana, huu ni wakati wa kuwajibika kimwili, pia kuwajibika Kiroho ili Mungu akufanikishe. Ufanikiwe katika maisha ya duniani, lakini mwisho ukijiandalia maisha mazuri ya kwenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Tumtumikie Mungu sana katika ujana wetu. Maanake ndiyo wakati wa kuamua niende kulia au niende kushoto. Haleluya. Kwa sababu bado una nguvu na una neema kubwa ya wokovu, kwa sababu unaweza kuomba kitu na Mungu akakujibu. Haleluya. Maanake wewe ambaye unasoma, kama umeshasema nataka niwe daktari, utakuwa, kwa sababu ukitamka Mungu anasikia, na utatembea kwa maono yako, kwa sababu nguvu ya kuomba kile kitu kikafanikiwa unayo. Haleluya. Unapokuwa umeokoka, hautaki kuishi maisha ya kizembezembe. Haleluya. Hautaki kuishi maisha yani ambayo kama yani ambayo haeleweki. Haleluya. Maanake Mungu kukuokoa ukiwa kijana yuko na sababu. Amekutenga na watu wengine akiwa na sababu. Amekuokoa kuleta kwenye madhabahu akiwa na sababu. Je, hiyo sababu ni sababu gani? Akuokoe na akufanikishe. Alafu baada ya Mungu kukuokoa na akakufanikisha hapa, ili mwisho wa yote tukutane wapi? Mbinguni. Haleluya. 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 Tumkumbuke Mungu katika ujana wetu. Mwambie mwenzako umeelewa? Muulize umeelewa? Muulize tena umeelewa? Anasemaje? Hajaelewa bado? Ameelewa. Tumkumbuke Mungu katika ujana wetu. Unajua duniani ametuambia hapa tamaa za dunia. Dunia inapita na mambo yake. Haleluya. Kiburi kinapita kipo. Haleluya. Dharau zipo. Uvivu upo. Uzembe upo. Mitandao ipo. Haleluya. Unajua hapa nimesema tunafundishana. Sema amina. Tunafanyaje? Tunafundishana. Kwenye maisha yako unayoishi, simu yako iwe na kiasi. Sema amina. Sema amina. Iwe na nini? Iwe na nini? Kwa sababu ule muda ambao ungekaa ukaanza kusoma, just I'm making revision hapa tumefundishwa nini? Upo kwa simu. Haleluya. Sometimes unachelewa kwenye ibada, kumbe ulikuwa busy kwenye mtandao. Na mbaya zaidi, sasa kama nyumbani kuna wifi, hapo ndo basi kabisa. Na chakula utaunguza. Haleluya. Kwa sababu ukishaweka data on ikiingia TikTok, taka uangalie. Ikiingia Facebook, taka uangalie. Ikiingia WhatsApp, taka uangalie. Haleluya. Sasa kama mimi almost mtandao yote nimejiunga. Haleluya. TikTok, Instagram, Facebook zote. Maka mimi na kwenye elimu nimepitia mambo ya mtandaoni zote. TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, Zoom. Naweza kutajia nyingi sana. Opera ni zote. Kwa jina langu utanikuta kule. Haleluya. Sasa kama usipotumia akili, maana yake ukiweka notification on, ikija ya YouTube ulikuwa una revise, taweka kitabu pembeni, uanze kuangalia. Na kidogo inaingia TikTok. Hujafanya hivi, unakuta badala ungefanya kazi, badala ungesoma uka just make revision for the next. Umefunua ukurasa wa kwanza unaishia katikati, usingizi umekuja. Haleluya. Haleluya. Mwisho wa siku utasema, hivi mbona mimi sifaulu? Umejiloga mwenyewe. Haleluya. Tumia simu kwa kiasi ndugu zangu. Sema amina. Tumia simu kwa kiasi. Yaani kila kitu kina wakati wake. Haleluya. Na kila kitu kina nafasi yake. Ukisikia uchafu, maana yake ni kitu hakipo kwenye nafasi yake. Haleluya. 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 Kwani sufuria, si unafahamu sufuria unatumia kupika? Ukiweka kitandani ni mbaya? Maana yake ukiweka pale si umekuwa uchafu? Maana yake kimeingia sehemu ambayo sio mahali pake. Haleluya. Kwa sometimes na wewe unakuwa uchafu. Unafanya mambo ambayo sio wakati. Malizia basi.
Unafanya mambo ambayo sio wakati wake. Fanya jambo kwa wakati wake ambao una. Haleluya. Tufanye jambo kwa wakati wake. Kila kitu kiwe na nini? Na kiasi. Haleluya. Utakapoingia kwenye ibada, makorokoro yote acha. Huu ni wakati wa kumsifu nani? Mungu. Haleluya. Utakapoingia kazini, fanya kazi kweli. Haleluya. Huyo ndiye kijana. Haleluya. Ukimkuta kwenye kazi, anafanya kazi kweli. Kama ni mwalimu ukiingia shuleni, huu ni muda wa kufundisha. Fundisha kweli. Haleluya. Kama ni biashara, ukiingia muda wa kufanya biashara, fanya biashara kweli, kwa sababu huo ndo wakati wake. Haleluya. Itakushangaa unafanya kazi na mzee, haleluya, alafu yule anapiga hatua anakuzidi wewe, wakati wewe bado uko na nguvu. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema tumkumbuke kwenye ujana wetu ili usije ukalaumu. Na mimi nitamani ningekuwa daktari bwana, ila dunia hii. Haleluya. Unajua kuwaona na mimi ningekuwa nimesoma bwana, ila maisha haya Mungu tu ndo anajua. Unajua kukutana watu kama hao. Mwangu nasema I wish I knew. Ningejua. Sasa kabla hiyo ningejua haijatokea, anza kufanya kazi sasa hivi. Haleluya. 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 Nataka nikuulize swali nikimalizia. Hivi hapo ulipo unakoswa nini cha kufanikisha kwenye ulimwengu? Hebu mtu aniambie. Hapo ulipo unakoswa nini cha kufanikisha kwenye ulimwengu? Sema. Aniambie tu. Yeye unakosa nini cha kufanikisha kwenye ulimwengu? Haleluya. Haleluya. Maana yake kile ambacho huwezi unamwambia nani? Mungu. Alafu kinasonga mbele. Haleluya. Je, vijana wengine wanafanikiwaje? Yaani itakushangaa wewe ambaye umeokoka, unamtaja Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unazidiwa na yule walimwengu. Nitakushangaa sana. Maana yake sasa una mamlaka. Nataka nisome, lazima usome. Haleluya. Nataka biashara, lazima uifanye. Haleluya. Lakini tuishi kwa kufanya kiasi. Kila jambo liwe na wakati wake, kwa majira yake. Haleluya. Lakini mwisho wa yote Mungu awe namba moja. Si kama naongea na mtu anayenielewa. Mungu awe namba moja. Vijana wengi sana wameharibika. Mimi hata ukiwa kule nyumbani, walevi wengi ni vijana under 25, tena sio above 25, yani chini ya 25. Utakuta kwenye bangi, kwenye pombe, kwenye sigara. Hata siku moja nilipokuwa kule Dar es Salaam, ndio unakuta ndio wao wanaotembea na zile nyembe. Unafahamu nyembe? Nini, razor blade, sio? Ndio wanatembea nazo, wanakatakata watu vijana. Haleluya. Manake usipoangalia ya duniani ni mabaya sana na yanashangaza. Kwa hiyo ishi kwa kumwamini Mungu. Na mwambie Mungu niongoze, nikinge na hizo roho. Haleluya. Unapomtumikia Mungu katika roho na kweli, katika ujana wako, mwambie Mungu akakufanikishe. Mwambie Mungu akakutetee. Mwambie Mungu akutenge na hizo roho, ili mwisho wa yote tukuone ukisimama. Haleluya. Tukutane kule kama madaktari, tukutane manesi, tukutane mainjinia. Haleluya. Wengine tukutane kule kwenye nchi nyingine, mwambie ndo mimi Bwana nimemsikilia Yesu amenifikisha hapa. Haleluya. Mwambie ndo mimi tulikuwa kipindi kile nimemsikilia Yesu mpaka sasa hivi navaa suti. Haleluya. Hakuna yeyote ambaye alimshikilia Bwana akamuacha. Sawa sawa. Yaani hakikisha kila siku mwambie Mungu nipeleke hatua nyingine. Haleluya. Mwambie Mungu mwaka huu nipo form 1. Nataka mwaka kesho nipike form 2, lakini kwa matokeo mazuri. Haleluya. Je, usiposoma Mungu anataka Mungu atende muujiza. Si ndio hivyo? Unajua kuna muujiza mingi hata ufanyeje Mungu hawezi kuyatenda. Ngo. Kuna muujiza mingi hata ufunge na kuomba haiwezi kufanyika. Haleluya. Asiyefanya kazi na asifanyeje na asili. Na usimjaribu Mungu. Mwambie Mungu nipo nasoma, ninaomba unifanikishe. Na yasoma yaingie wapi? Kichwani, ili nishinde. Utashinda.
Mwambie Mungu nina mtaji wa 500,000, lakini Mungu niongezee nipate zaidi kwa sababu ninaifanya kazi yako. Haleluya. Ninaomba ujifikirie wewe kanisani upo kwenye kitengo gani? Yaani hapo ulipo kanisani upo kwenye kitengo gani? Namalizia hapo. Kanisani upo kwenye kitengo gani? Hakikisha kwenye kanisa unakosalia uwe kwenye kitengo ambacho kinakufanya uifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Vita vingine hauwezi ukapigana mwenyewe. Hauwezi ukapigana mwenyewe, lakini Mungu anakukumbuka. Anajua huyu ni mtumishi wangu, ananisifu. Huyu ni mwimba sifa. Huyu ni mtumishi wangu, anafundisha watoto. Yaani kisha kwenye kanisa uwe na kitu cha kusimama nacho wewe kama kijana. Haleluya. Kwa sababu tayari bado uko na nini? Tumalizie basi. Tayari bado uko na nini? Nguvu. Alafu sio nguvu tu, una za mwilini na za wapi? Rohoni. Maana yake utatumia nguvu za rohoni kukufanikisha wapi? Mwilini. Hakika ukifanya hayo Mungu utamuona, na sio kumuona tu, utamuona kwa viwango vikubwa sana. Unajua naongea haya kwa sababu najua tunaishi huku ni city, sio? Si kwenye city. Is Nairobi city au town? City. Ukitasikia city, haleluya. Ukisikia jiji, yani ndio maana tabia zote nzuri na mbaya ziko pale. Yaani ukisikia jiji ni kama kisiwa. Haleluya. Maana tabia zote ziwe nzuri na mbaya ziko pale. Makanisa utayakuta mengi, lakini na baa utazikuta nyingi pia. Haleluya. Maana kila tabia ziko za aina mbalimbali, lakini Mungu aliyekuokoka ni kiu yangu ukasimame na yeye ili akuepushe na mambo hayo yote. Unajua tabia ukitaka kuiacha mpaka uamue. Haleluya. Haleluya. Ukimwona mtu anafanya uovu, maana yake bado hajajigundua. Hivi mtu anaweza kawa amelewa? Kumwambia umelewa? Inawezekana? Mwambie mtu miaka mimi sijalewa. Haleluya. Maana yake mtu ile tabia anafanya hajajigundua. Ninaomba leo ujitambue kwamba wewe ni wa thamani mbele za nani? Za Mungu. Haleluya. Kwamba natakiwa nifanye kazi ya Mungu alafu nisiishi duniani kwa hasara. Mungu akakufanikisha kimwili, lakini pia akakufanikisha kiroho. Unapojitambua kwamba mimi nahitaji nifanye kazi ya Mungu ili nifanikiwe kiuchumi, kila mahali nikae sawa, nikastawi, na Mungu atakufanikisha na tamaa za kidunia utaepukana nazo. Lakini usipoamua na usipojitambua, tutakuona. Hebu mwambie mwenzako tutakuona. Sema tutakuona. Usipokaa ukajijua, tutakuona. Haleluya. Mwambie tutakuona, lakini sio wewe. Sio wewe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wapo tayari kubadilika jioni ya leo? Ambaye yuko tayari kubadilika kwamba mimi kuanzia sasa nimejitambua. Ni kijana wa kina nani, natakiwa nifanye kazi gani? Nyosha mkono. Ambao nataka ubadilike kabisa. Kule kama kuna kitu kilichokuwa kinakusonga, utoke. Kuanzia leo ubadilike. Haleluya. Kama ni mwanafunzi soma. Haleluya. So ukitoka shuleni, simu, laptop, simu, laptop, simu, laptop. Kumbe Mungu alikusudia wewe uwe wa kwanza darasani. Haleluya.